Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yetu. Kwa majina naitwa Mtumishi Petro Elfas Lembalai. Kwa siku hii ya leo tena Mungu ametupa neema ya kuwa pamoja katika kipindi hiki. Na siku hii ya leo tutakuwa tuna somo zuri sana. Na Roho Mtakatifu ametupa somo lenye kichwa kinachosema funguo tatu za kukutoa ulipokwama. Funguo tatu za kukutoa ulipokwama. Mpendwa mtazamaji wetu, kuna mambo mengi ambayo huwa yanaweza kutokea kwenye maisha na kumsababisha mtu kukwama mahali, Wakati mwingine inaweza ikawa ni vita imetokea, na inaweza ikawa ni vita ya mbali au vita ya karibu. Inaweza ikawa ni vita unayoifahamu au vita usiyoifahamu. Inaweza ikawa ni vita ya aina yoyote. Inaweza ikatokea mahali popote, na vita ya namna hiyo ikakusababisha ukakwama mahali. Lakini pia kuna wengine hawajakwama kwa sababu ya vita, wamekwama kwa sababu ya majaribu ambayo wameyapitia kwenye maisha yao. Kwa hiyo kwa sababu ya majaribu ambayo wameyapitia, kwa sababu ya magumu ambayo wameyapitia, wamejikuta wamekwama mahali, hawaoni namna ya kuvuka, hawaoni namna ya kuendelea mbele, hawaoni namna ya kusonga mbele tena, kwa sababu wamekwama mahali, wamekwama mahali, wamekwama mahali. Wengine wamekwama kwa sababu ya mateso wanayoyapitia. Wengine wamekwama kwa sababu ya mambo magumu sana ambayo wameyapitia au wanayapitia kwa sasa. Wengine wamekwama kwa sababu ya mambo mengi yaliyowajengea maumivu na uchungu ndani yao, kwa wamejikuta wamekwama na hawaoni namna ya kuvuka. Siku ya leo kwa neema ya Mungu, Mungu ametusaidia. Tuna somo zuri la kukusaidia kufahamu funguo tatu muhimu za kukusaidia ili uweze kuvuka mahali ambapo umekwama. Ufunguo wa kwanza, unapogundua umekwama popote, jizoeze kumuita Yesu. Unapogundua umekwama popote, jizoeze kumuita Yesu. Kwa lugha nyingine, ufunguo namba 1 ni kumuita Yesu, ni kumuita Yesu. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, haijalishi unapitia mateso kwenye eneo gani, haijalishi umekwama kwenye eneo gani, haijalishi umekwama kwa sababu ya vita, haijalishi umekwama kwa sababu biashara imeharibika, haijalishi umekwama kwa sababu ndoa imeharibika, haijalishi unajiona umekwama kwa sababu ya mafarakano, kwa sababu ya namna yoyote ile, nataka nikuambie kuna neema ya kuvuka pale ambapo unafanya maamuzi ya kumuita Yesu katikati ya magumu yako, pale ambapo unafanya maamuzi ya kumuita Yesu unapogundua kwamba umekwama. Ndio maana Biblia inatuambia hapo, Mungu anatuambia ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ni Mungu anatuambia ya kwamba tumuite siku ya mateso ili atuokoe sisi tumtukuze. Lakini mara nyingi tunapogundua tumekwama, tunasahau kumuita Yesu, tunasahau kuliitia jina la Yesu. Nataka nikuambie siku hii ya leo, unapogundua tu kwamba umekwama mahali popote, iwe ni kwenye biashara umekwama, huoni wateja tena, iwe ni madeni yamekukamata, hauoni namna ya kuvuka, iwe umekwama mahali popote, mahali popote, jizoeze kumuita Yesu. Unapomuita Yesu anakuletea msaada, na akikuletea msaada lazima utavuka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa jizoeze kumuita Yesu, kwa sababu unapomuita Yesu anakuitikia. Kuna yule kipofu anaitwa Timayo Bartimayo kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 45 mpaka mstari wa 52, alipogundua kwamba amekwama na haoni, ni kipofu, aliposikia habari za Yesu akawa anamuita Yesu, anasema Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu.
Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, alipomwita tu Yesu, Biblia inasema hivi, Yesu akageuka, na alipogeuka akaenda akafanyika msaada kwa Timayo Bartimayo. Na wakati huo huo Timayo Bartimayo akaona, macho yake akafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amekwama, ila alivyoliitia jina la Yesu akaokolewa, akavuka na shida yake ikaisha. Sijui umekwama kwenye eneo gani, mwite Yesu atakusaidia, utavuka. Ufunguo wa pili. Kuwa na imani ya kuvuka. Kuwa na imani ya kuvuka ni ufunguo wa pili. Kuwa na imani ya kuvuka. Kuwa na imani ya kuvuka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo unapogundua umekwama mahali popote, kwa sababu tayari umeshamwita Yesu, ufunguo namba 1, tayari umeshamwita Yesu. Basi mpendwa katika Bwana, kuwa na imani ya kwamba maadamu nimemwita Yesu, maadamu nimeliitia jina la Bwana, yuko Yesu atanisaidia, nitavuka. Uwe na imani hiyo, imani na kutengenezea uhakika wa kuvuka. Kumbuka, tunatakiwa kuishi kwa imani. Tunatakiwa kuishi kwa imani na sio tu kwa kuona. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 na 39, Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Na mstari wa 39 Biblia inasema kwamba hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao wenye imani za kutuokoa roho zetu. Kwa yuko Mungu ambaye anamuokoa mtu na kumvusha mtu ambaye ndani yake amejaa imani. Kwa nini? Kwa sababu tunapaswa kuishi kwa imani. Tunapaswa kuishi kwa imani. Maisha yetu yanapaswa kuongozwa na imani. Tunapaswa kuishi maisha yaliyojaa imani. Kwa ukitaka uvuke, uwe na imani ndani yako. Uwe na imani ndani yako. Imani inakupa uhakika ya kwamba japokuwa sioni kama kuna mlango wa kuvuka, lakini lazima nitavuka. Japokuwa naona mbele yangu kuna giza, lakini kwa imani niliyo nayo nitavuka, kwa sababu nuru ipo na Yesu ni nuru, atanivusha. Japokuwa mbele naona kuna bahari, mbele naona hakuna namna ya kuvuka, lakini kwa sababu nina imani nitavuka, na Mungu atakusaidia, utavuka katika jina la Yesu. Ufunguo namba 3, ufunguo wa tatu, usikubali kubaki hapo ulipokwama. Fanya maamuzi magumu ya kuendelea mbele. Usikubali kubaki hapo ulipokwama. Fanya maamuzi magumu ya kuendelea mbele. Mara nyingi watu wengi wanapojikuta wamekwama mahali, huwa wanakata tamaa ya kuendelea mbele, wanaamua kubaki hapo hapo, wanaamua kubaki hapo hapo walipokwama. Nataka nikuambie siku hii ya leo, unapogundua umekwama mahali popote, au umeanguka mahali popote, au huoni njia ya kuvuka kwa namna yote ile, usikubali kubaki hapo. Fanya maamuzi magumu ya kuendelea mbele. Fanya maamuzi magumu ya kuendelea mbele. Hata kama unaona kabisa kwamba hakuna namna ya kuendelea mbele, nataka nikuambie, fanya maamuzi magumu ya kuendelea mbele. Fanya maamuzi magumu ya kuendelea mbele. Endelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Mithali sura ile 24 mstari wa 16, Biblia inasema kwamba mwenye haki huanguka mara 7, lakini bado anasimama na kuendelea mbele tena. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, usije ukaishia hapo ulipokwama. Usije ukakubali kubaki hapo chini ulipokwama. Endelea mbele katika jina la Yesu. Kuna ule wimbo unasema kwamba mbele ninaendelea, kwa imani ninazidi kutembea. Kwa nawe pia endelea kutembea, endelea kusonga mbele, usibaki hapo chini. Hata kama unaona umeanguka, simama kwa imani, tembea kwa imani. Tuna imani za kutuokoa roho zetu. Kwa usije ukakubali kubaki hapo ulipokwama. Endelea mbele, simama, songa mbele kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Pendwa katika Bwana, hizo ni funguo tatu ambazo zinaweza kukusaidia kuvuka mahali ambapo Umekwama. Basi mpendwa, nikuombee maombi mafupi ya kukusaidia kuvuka mahali ambapo umekwama. Baba, katika jina la Yesu, ninamsogeza mpendwa mtazamaji huyu mahali popote anaponisikiliza katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba toba na rehema na neema juu yake. Naomba umtakase na kumuosha kwa damu yako. Nami Mungu mtakatifu, Baba wa rehema na neema, ninakuomba katika jina la Yesu, umpe neema ya kuendelea mbele tena, umpe neema ya kusonga mbele tena, hapo ambapo anajiona amekwama, katika jina la Yesu asije akabaki hapo. Katika jina la Yesu ninamtamkia baraka na upako na nguvu na uweza wa kuendelea mbele tena katika jina la Yesu, asije akabaki hapo tena. Funguo za kuendelea mbele anazo katika jina la Yesu Kristo, akaendelee mbele, akasonge mbele tena, asikwame tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. Pendwa katika Bwana, ninakuombea katika jina la Yesu. Acha Bwana akubariki na usikwame tena. Acha Bwana akupe kustawi, usikwame tena. Acha Bwana akupe hatua mpya, usikwame tena. Endelea mbele katika jina la Yesu na Bwana yuko pamoja nawe. Amen.